Walimu, hongereni kwa kukamilisha moduli ya 4. Karibuni katika moduli ya 5 ya kujiendeleza kujifunza. Mimi naitwa Bi Hafsa.
Na mimi naitwa Teacher Bello. Karibuni.
Karibuni.
Upimaji na kuwasilisha taarifa.
Mimi mwenzio sijamaliza kutunga mtihani hivyo ili kujua maendeleo ya watoto.
Tuna mawazo tofauti. Mimi maendeleo ya watoto na tathmini kwa kujumuisha matendo yao yote ya kila siku.
Vipi mwenzangu, ushaandaa jaribio?
Hapana, mimi nina kawaida ya kuwapima watoto wakati tendo la kujifunza linaendelea.
Unakusudia?
Ndiyo, pale watoto wanaposhiriki katika harakati zao za kila siku.
Yee! Mshindi! Mmekupita, mmetokea 40.
Na mimi ni mshindi, nimepata kadi ya kijani kwenye somo la hisabati.
Walimu, mada ndogo yetu ya leo inahusu misingi ya upimaji endelevu na kubuni zana kwa uandaaji wa somo na marekebisho.
Hivyo basi, baada ya kumaliza mada ndogo hii, tunategemea utautumia upimaji endelevu darasani kwako kulingana na misingi ya watoto katika ngazi ya elimu ya maandalizi.
Walimu, mnafahamu nini kuhusu dhana ya upimaji endelevu?
Upimaji endelevu ni upimaji unaotumiwa na mwalimu katika kupima makuzi na maendeleo ya mtoto katika kujifunza.
Pia katika tendo zima la kufundisha na kujifunza, upimaji endelevu unachukua nafasi kubwa kwa kila mtoto, wakiwamo watoto wenye mahitaji maalum.
Walimu, tumtizame mwalimu huyu namna anavyowapima watoto wake pamoja na wenye mahitaji maalum katika harakati zao za kila siku.
Kuificha kadi yake yeye atakuwa haoni, ataelekea huko atajificha. Nitaweka kadi yake, nyinyi mtaona pale wapi naweka kadi yake. Atakapoenda kuagua kadi yake ilipo, tumpigieni makofi makubwa kama anakwenda sipo penye kadi yake. Sawa, tutapiga makofi makubwa sana, sawa eh? Na akienda katika kadi yake tutampigia makofi madogo madogo. Ukipigwa makofi madogo madogo ujue hapo ndo panapo kadi yako. Umenisikia? Mmenisikia watu wazuri? Mshanifahamu eh? Haya, pigeni makofi makubwa kwanza. Nzuri. Haya, sasa hivi pigeni makofi madogo madogo. Kwa hivyo mwenye kadi yake akiona makofi madogo madogo, hapo ndo panapo kadi yake. Mmenisikia eh? Haya, njoo Ibrahim. Haya, chukua kadi yako. Haya, onyesha wenzio. Mshaona kadi ya Ibrahim eh? Mshaona kadi ya Ibrahim? Haya. Mfiche mwalimu, mfiche. Tayari?
Kwa mtoto wa umri wa maandalizi, kumfanyia mtihani au jaribio na kuweka alama huwa kwake haileti maana.
Hivyo, upimaji endelevu uwe ni utaratibu wa kila siku unaopima ufahamu na matendo ya mtoto.
Na ni muhimu kutambua kwamba upimaji endelevu Hufanyika wakati wa kujifunza na si baada ya kujifunza.
Walimu, katika sehemu hii tumejifunza kuwa upimaji endelevu anautumia mwalimu kumpima mtoto wakati tendo la kujifunza linaendelea, na kwa hiyo humsaidia katika kurekebisha ufundishaji wake.
Walimu, katika kitendo kinachofuata sasa ni kuandika katika karatasi ufahamu wako kuhusu upimaji endelevu na baadaye kubadilishana na mwenzio kwa ajili ya kusaidiana mawazo.
Mkufunzi, tafadhali rejea katika kiongozi chako kwenye zoezi la kwanza kwa maelezo zaidi. Mkufunzi, tafadhali sitisha video kwa dakika 20. Misingi ya upimaji endelevu.
Walimu, tunategemea mnaikumbuka ile kauli tuliyosema kwamba upimaji endelevu hufanyika wakati wa kujifunza na si baada ya kujifunza.
Hivyo, miongoni mwa misingi muhimu ya upimaji endelevu ni umlenge mtoto,
Utoe taarifa ya hapo hapo ya kujifunza.
ujikite katika kuonesha matokeo ya kujifunza.
Picha nini? Picha nini?
Bila shaka tumegundua kwamba upimaji endelevu unatakiwa ulenge zaidi juu ya vipi mtoto anajifunza.
Buku eh? Haya, hii picha nini? Picha nini? Hii picha nini? Picha nini? Na hii picha nini? Picha nini? Na hii picha nini? Haya. Rauhia. Rauhia njoo. Hebu eka katika picha iliyofanana na hii. Kwanza eka nione hiyo picha iliyofanana na hiyo. Nzuri kabisa. Haya, simama.
Hali kadhalika, upimaji endelevu usimpelekee mtoto akahisi anaadhibiwa, bali ionekane anasaidiwa kujifunza kwa kumpa taarifa chanya ya hapo hapo itakayoimarisha kujifunza kwake.
Analeta nani kama?
Baba,
Haya, likiletwa kwanza unafanya nini Apple nyumbani?
naosha.
Namuuliza Rauhia jamani, watu wazuri. Kila mtu kajiuliza hivyo.
Pia uwe kwa ajili ya kutizama maendeleo ya mtoto, kurekebisha mapungufu na hatimaye kupongeza yaliyojitokeza.
Kwa nini unapenda kula apple?
Nipate nguvu.
Upate nguvu, uongeze na damu mwilini eh? Nzuri kabisa.
Walimu, katika sehemu hii tumejifunza misingi muhimu ya upimaji endelevu.
Tumeona kwamba msisitizo wakati wa kufanya upimaji endelevu upo katika kumsaidia mtoto kujifunza.
Walimu, katika zoezi linalofuata mtakaa katika vikundi mjadili visa mafunzo vinavyohusu mitazamo ya walimu juu ya misingi ya ufundishaji katika ngazi ya maandalizi.
Mmoja kati ya walimu wa maandalizi wa skuli ya Chikanao aligundua mwalimu Zahata kupima maendeleo ya watoto kwa kuwalinganisha na kuwawekea daraja. Pia huchunguza jinsi watoto walivyovutika na vifaa alivyoviandaa wakati wa kucheza michezo mbalimbali.
Sawa sawa. Sasa kutokana na kisa hiki, katika kikundi chetu tumekubaliana hivi: mambo ambayo hayafai kufatwa ni yale ambayo mwalimu aliwaekea watoto daraja na kuwashindanisha, na pia pale ambapo alipochunguza jinsi watoto walivyovutika kwa kutumia vifaa. Kwa kufanya hivi, ina maana kenda kinyume na misingi ya upimaji endelevu, kwa sababu alionekana mwalimu alihamasika zaidi ya jinsi yeye alivyovitengeneza vile vifaa, na ndio maana akataka kuvipima. Hali kadhalika inaonekana mkazo wake ulikuwa zaidi ya kuwekea watoto daraja badala ya kupima jinsi wale watoto walivyojifunza. Kwa hivyo kwa upande wetu sisi tumeona hayo hayafai kufuatwa. Mkufunzi, tafadhali rejea katika kiongozi chako zoezi la pili kwa maelezo zaidi. Mkufunzi, tafadhali sitisha video kwa dakika 45.
Mambo ya kupima na jinsi ya kupima.
Walimu, tunategemea hamkupata utata katika zoezi lililopita.
Bila shaka mmegundua, kutokana na misingi ya upimaji, mwalimu hapaswi kuwapa alama watoto wa maandalizi.
Ticha Bello, kwani ni nini hasa tunachohitaji kuwapima watoto?
Swali lako zuri Bi Hafsa. Kwa ujumla, katika kiwango cha elimu ya maandalizi, mtoto anakuzwa uwezo wake wa kujithamini ili aweze kumudu vyema masomo yake ya hapo baadaye.
Hebu basi tuone mfano wa mwalimu anavyokuza uwezo wa watoto wa kujithamini katika vitendo mbalimbali.
Nini? Picha ya nini? Epu. Mliona eh? Haya, hii picha ya nini? Nini hili? Buku eh? Haya, hii picha ya nini? Picha ya nini? Hii picha ya nini? Picha ya nini? Na hii picha ya nini? Picha ya nini? Na hii picha ya nini? Haya. Rauhia. Rauhia njoo. Hebu eka katika picha iliyofanana na hii. Kwanza eka nione hiyo picha iliyofanana na hiyo. Nzuri kabisa. Haya, simama. Njoo hapa mbele. Hey, paka. Haya, tuelezee paka wenu anaitwa nani? Anakula wapi? Ana watoto wangapi? Ana rangi gani? Haya, tuelezee. Usifanye hivyo Busati, toeni miguu. Haya, kutoa kwa sauti, toa sauti kubwa tukusikie.
Paka kwetu anaitwa Queen.
Elezea.
Asubuhi tunampa maziwa, akishashiba anaenda kulala kwenye banda lake. Ana watoto wawili,
Ana rangi gani?
rangi nyeupe,
Anakula na nini chingine? Elezea. Anakula na nini paka wenu?
kula na wali.
Na wali eh. Nampitishia mtu mmoja mmoja. Lakini nitakayempitishia awe kafumba macho. Nitamwambia fumba macho, atafumba macho. Alafu utatia mkono. Utatoa kitu kimoja, utakipapasa, utakipapasa. Ukishakijua utakionyesha juu na utasema ukiwa umefumba macho. Umenisikia eh? Mmenifahamu? Haya. Haya, fumba macho sana. Usifumbue. Haya, tia mkono. Tia mkono. Kitu kimoja tu chukua. Papasa pasa. Papasa kwanza.
Kombe. Kombe.
Haya, funua macho, funua macho. Kapata? Mpeni zawadi basi. Haya.
Mwalimu tuliyemuona alikuwa anapima uwezo wa watoto wa kiakili. Je, nini chengine tunapima tunapokuwa tunawasaidia watoto kujifunza? Tafakari kuhusu hili.
Ticha Bello, nadhani walimu wangependa kusikia mawazo yako.
Miongoni mwa mambo muhimu tunayohitaji kumpima mtoto ni uwezo na ujuzi wake wa kiakili,
Akiwa pwani anafanya nini?
Anabana watu.
Anabana watu. Anabana vipi?
mahusiano yake na wenzake, mwalimu au vifaa, uwezo wake wa kiubunifu, matumizi ya milango ya fahamu, afya yake na tabia kwa ujumla.
Fumba macho. Fumba macho. Raudha. Oh, haya. Fumba macho. Chukua kimoja.
Kibao.
Fungua macho.
Sasa Nimefahamu kwamba kwa kadri uwezo wa mtoto wa kujithamini unavyokuwa katika kiwango kinachoridhisha, ndio mtoto anapojifunza vizuri zaidi. Lakini bado tunahitaji kujua ni vipi tupime.
Aha, tumwangalie na mwalimu huyu atupatie jibu la swali hilo. Kumtizama mtoto katika kitendo cha kujifunza, kushiriki katika vitendo vya watoto,
Haya, fumbeni macho. Haya, fumbueni. Aha, nani atagulia kitu gani hakipo hapo? Kifuniko hakipo. Safi.
kumdadisi mtoto anachofanya,
Ehe, pembe tatu imefanana nini nyumbani?
Mandazi.
Andazi. Ehe, na umbo mraba nyumbani imefanana nini?
Na dirisha.
Safi sana.
kumwamuru mtoto atende huku unamtizama.
Ehe, tena kwa pamoja. 1, 2, 2, 3.
Safi sana walimu, nategemea mtaungana nami kusema tunapompima mtoto isiwe kiakili tu, bali iwe kwa ujumla, nikimaanisha afya yake.
Subiri Ticha Hafsa, tuwaachie walimu waendeleze hilo katika zoezi linalofuata.
Vizuri, zoezi hilo liwe kwa vikundi viwili. Kikundi kimoja watataja maeneo watayowapima watoto wao, na kikundi chengine watajadili vipi wataporudi katika skuli zao watawapima watoto. Kila kikundi kitoe mifano ya kazi yao.
Maelezo zaidi kuhusu mambo ya kuwapima watoto utayapata katika kiongozi chako.
Haya, walimu wenzangu, sisi katika kikundi chetu tumejadili na tumekubaliana kwamba tutampima mtoto kulingana na hatua aliyofikia. Kwa mfano, katika hatua za awali za kumfundisha mtoto tutampima matumizi ya milango ya fahamu, kama uoni wake ukoje, anaona sawasawa au anaona hafifu.
Mkufunzi, tafadhali rejea katika kiongozi chako zoezi la 3 kwa maelezo zaidi. Mkufunzi, tafadhali sitisha video kwa dakika 40. Zana za upimaji endelevu.
Walimu, kutokana na waliokwisha kujifunza mpaka sasa, unadhani zana zipi zinahitaji kutumika katika upimaji endelevu? Fikiria kwa kulinganisha na picha zifuatazo.
Karibu.
Asalamu hali za hapa, mambo zaidi.
Wa alaikum salam. Salama, karibu. Salama. Salama tu.
Haya, asante.
Karibu kae.
Hii mwalimu kuja kusikiliza wito.
Imekuwa vizuri ulipokuja kuangalia maendeleo ya mwanao. Nimekuita ili tuweze kusaidiana katika mambo mbalimbali kuhusu mtoto wako au mtoto wetu. Kwa hivyo sasa kuna fomu hii. Hii fomu hii tunatakiwa tushirikiane mimi na wewe, umchunguze mwanao katika utakapokuwa na nyumbani katika vipengele hivi.
Kwa kipindi cha mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa tatu utamchunguza katika vipengele hivi hapa. Halafu miezi mingine inayofuatia kwa vipengele hivi. Hii fomu inaeleza kila kitu.
Sawa sawa.
Sawa. Kwa hivyo sasa katika kipindi cha mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa tatu utamchunguza mtoto wako katika vipengele hivi vya usikivu, katika kusikiliza na kuzungumza.
Ndio.
Tuseme labda umemtuma kitu hivi au anazungumza vipi, kaniletee kitu fulani, anaweza. Sasa hapa pana anaweza, anaelekeza au hawezi.
Sawa sawa.
Sawa eh? Sasa kwa kipindi hichi cha miezi mitatu atakapoweza utamwekea tiki, au anaelekeza kidogo kidogo utamwekea hapa, ama hawezi utamwekea hapa.
Anapohusika.
Tiki utaweka katika alama ambayo inahusiana na hii, ama anaweza, ama anaelekeza au hawezi. Kwa hivyo vipi sasa anazungumza vizuri kutokana na nini?
Kushika na kukamata vitu mbalimbali.
Katika kushika vitu mbalimbali anaweza kushika, anajua hichi kitu cha hatari labda akikamate vipi. Mfano yeye mtoto mwenyewe tukaona kitu msumari pengine au sindano anaikamata vipi, akivamia tu akiwa hajui utasema utabidi umchunguze mtoto. Haya. Alafu hapa katika stadi za kila siku, vipi mtoto akirudi skuli mwenyewe anaweza kuvua viatu au mpaka kila siku mpaka umvue?
Msaidie
Asubuhi kaamka vipi mtoto? Nishamkosha mimi, anaweza kujisaidia kuvaa shati?
mwenyewe na kufunga kifungo mfano.
Kwa mwezi wa kwanza mfano, mwezi wa pili utamuona, mwezi wa kwanza pengine hawezi, lakini mwezi wa pili ataweza. Mwezi wa tatu pengine atavaa mwenyewe viatu, kila kitu anavaa, anakuja zake skuli.
Sawa sawa.
Haya, katika lugha mwanzo mtoto atakuwa hawezi kuzungumza vizuri, tuseme matamshi mbalimbali, atakwambia, tuseme atakwambia mama nataka pipi, au mama ngaie chamaki. Lakini mtoto kila akiendelea, baada ya chamaki atasema samaki, Baada ya nataka kulala, nataka lala mie, atasema nataka kulala. Kwa hivyo yale ndo maendeleo yenyewe katika lugha.
Walimu, tulizoziona ni zana maarufu kwa kuwapima watoto wenye umri wa maandalizi.
Hebu turejee kuzitizama tena huku tukilinganisha na majina tuliyoyafikiria.
Karibu.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Vipi hali za hapa?
Salama, karibu. Salama.
Mambo zaidi.
Salama tu.
Haya.
Karibu kae.
Asante. Hii mwalimu kuja kusikiliza wito.
Imekuwa vizuri ulipokuja kuangalia maendeleo ya mwanao. Nimekuita ili tuweze kusaidiana katika mambo mbalimbali kuhusu mtoto wako au mtoto wetu.
Sawa sawa.
Kwa hivyo sasa kuna fomu hii. Hii fomu hii tunatakiwa tushirikiane mimi na wewe, umchunguze mwanao katika utakapokuwa na nyumbani katika vipengele hivi.
Kwa kipindi cha mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa tatu utamchunguza katika vipengele hivi hapa. Halafu miezi mingine inayofuatia kwa vipengele hivi. Hii fomu inaeleza kila kitu.
Sawa sawa.
Sawa. Kwa hivyo sasa katika kipindi cha mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa tatu utamchunguza mtoto wako katika vipengele hivi vya usikivu, katika kusikiliza na kuzungumza.
Ndio.
Tuseme labda umemtuma kitu hivi au anazungumza vipi, kaniletee kitu fulani, anaweza. Sasa hapa pana anaweza, anaelekeza au hawezi.
Sawa.
Sawa eh? Sasa kwa kipindi hichi cha miezi mitatu atakapoweza utamwekea tiki, au anaelekeza kidogo kidogo utamwekea hapa, ama hawezi utamwekea hapa. Tiki utaweka katika alama ambayo inahusiana na hii, ama anaweza, ama anaelekeza au hawezi. Kwa hivyo vipi sasa anazungumza vizuri kutokana na nini?
Kushika
Katika kushika vitu mbalimbali anaweza kushika, anajua hichi kitu cha hatari, labda akikamate vipi. Mfano yeye mtoto mwenyewe tukaona kitu msumari pengine au sindano anaikamata vipi, akivamia tu akiwa hajui utasema utabidi umchunguze mtoto eh. Haya. Alafu hapa katika stadi za kila siku, vipi mtoto akirudi skuli mwenyewe anaweza kuvua viatu au mpaka kila siku mpaka umvue? Asubuhi kaamka vipi mtoto? Nishamkosha mimi, anaweza kujisaidia kuvaa shati Kwa mwezi wa kwanza mfano, mwezi wa pili utamuona, mwezi wa kwanza pengine hawezi, lakini mwezi wa pili ataweza.
Mwenyewe na kufunga kifungo mfano.
Mwezi wa tatu pengine atavaa mwenyewe viatu, kila kitu anavaa, anakuja zake skuli eh. Haya, katika lugha mwanzo mtoto atakuwa hawezi kuzungumza vizuri, tuseme matamshi mbalimbali atakwambia, tuseme atakwambia mama nataka pipi au mama ngai chamaki. Lakini mtoto kila akiendelea, baada ya chamaki atasema samaki baada ya nataka kulala, nataka lala mie, atasema nataka kulala. Kwa hivyo yale ndo maendeleo yenyewe katika lugha.
Walimu, sehemu hii ilihusika na zana zinazotumiwa kuwapima watoto wenye umri wa maandalizi.
Katika zoezi la nne linalofuata, mtakaa katika vikundi vinne. Mtaorodhesha zana zinazofaa kuwapima watoto wa elimu ya maandalizi. Mtaandaa zana moja kwa kila kikundi ambayo haijaonyeshwa katika mada hii.
Mkufunzi, tafadhali rejea katika kiongozi chako zoezi la 4 kwa maelezo zaidi. Mkufunzi, tafadhali sitisha video kwa dakika 35.
Walimu, kabla ya kuagana kwa siku ya leo, mgeukie mwenzio mzungumze mlichojifunza katika mada ndogo hii.
Ni matumaini yetu kwamba mmejifunza vyema dhana ya upimaji endelevu na mko tayari kuitumia misingi ya upimaji endelevu kwa watoto.
Jina langu Ibrahim.
Hebu eka katika picha iliyofanana na hii. Kwanza eka nione hiyo picha iliyofanana na hiyo.
Pia tunategemea mmegundua mambo gani ya kupima, vipi mtapima na mwishowe mtaandaa zana bora kwa watoto wote wenye umri wa maandalizi wakiwemo wenye mahitaji maalum.
Nzuri kabisa. Haya, simama, njoo hapa mbele.
Walimu, msisahau kupitia kiongozi chenu ili mpate maelezo zaidi juu ya mada hii.
Tunakutakieni kila la kheri katika mafunzo ya moduli hii.
Kwaherini.
Kwaherini.